Ni kweli kamkuta anaumwa na dua akamwombea apate shifa. Yule mtu baada ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda kumtembelea yule mtu, alishtuka, aliona sasa tena akaamua kunifuata huku kwa madhila yale ambayo yanayomfanyia kila siku nyumbani kwake, huyu leo sidhani kama ataniacha nikiwa salama. Lakini fikra zake alizokuwa akifikiri yule mtu sivyo mipango na maneno na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekuja kutembelea rafiki yangu, nimeamka nimekuta kwamba kile kinyesi ambacho huwa nakitaga pale nje nyumbani kwako hakipo. Likanishangaza jambo hili, imekuwaje leo? Nikaona hakuna cha kufanya isipokuwa niulize imekuwaje. Nikapewa majibu, unaumwa. Na mimi nikaona wewe ni rafiki yangu, nije nikutembelee, nije nikuzuru, nikutazame. Nimekuja kukujulia hali. Yule mtu kwa kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumtembelea tena katika hali iliyokuwa bora, yule mtu alisilimu, alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni tabia njema na upole na imani aliyoonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda watu wawe pamoja. Alikuwa hapendi kuona watu wamegawana gawana, wako mafungu mafungu. Mtume Muhammad akaonesha ya kwamba yeye ni kiigizo kilichokuwa chema na yeye ni miongoni mwa watu wenye tabia njema. Na sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia njema ndiyo zimepambika kwetu na tujipambe nazo sisi Waislamu. Sisi tunatakiwa tupambike na tabia njema. Sisi ndio ambao tunahitajika kuishi kwa kupendana na kwa kuoneana huruma. Ukimwona ndugu yako Muislamu ana tatizo, basi wewe kuwa namba moja kuweza kumsaidia ndugu yako Muislamu. Usiishi na ndugu yako Muislamu kwa visa. Usiishi na ndugu yako Muislamu kwa kuwa unamkatakata. Ukiishi katika utaratibu huo, utakuwa umeishi kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani moja ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuunganisha udugu. Unapokuwa na ndugu yako, basi usimkate ndugu yako, muunganishe ndugu yako. Haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha na anavyotuhitajia na kutaka tuwe, kama Qur'ani inavyotaka Waislamu tuwe, tutakuwa tumemfuata Mtume na tutakuwa tumefuata ile aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah anatuambia hakika hakuja kwenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kuwa kiigizo kilichokuwa chema. Sasa watakiwa uwe kila mara unajitathmini. Tathmini yako ujitazame maisha unayoishi, unaishi maisha ya kuwapenda Waislamu wenzio ama unaishi maisha ya kuwachukia Waislamu wenzio? Ukijiona unaishi ndani ya maisha ya kuwa unatengeneza chuki ya kuwachukia Waislamu wenzio, jiulize swali, Jiulize swali, wewe ni mfuasi wa nani? Kwa sababu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakufundishwa kutengeneza chuki baina yake na Muislamu mwenzie. Hakujafundishwa ndani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kati ya jirani na jirani kuchukiana. Mafundisho hayo hayapo. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafundisha jirani na jirani wapendane, ndugu na ndugu wapendane, Muislamu na Muislamu wapendane, hata Muislamu na asiyekuwa Muislamu pia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafundisha watu wawe wanapendana. Na ili imani yako iweze kuwa imesimama sawa sawa, ionekane ni imani iliyokuwa thabiti, mpende ndugu yako, mtendee wema ndugu yako, usiyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameyakataza. Rejea kawa sawasawa katika mafundisho ya Mtume